Residents of Chumani area in Matsangoni Ward, Kilifi County, have protested the delayed construction of the Kilifi-Malindi highway, saying that the current state of the road was a death trap as several accidents happen in the area. Led by the chairman of Chumani State Boda Boda Riders Eric Kenga, the residents turned up at dawn to block the busy highway, paralyzing transport for several minutes, demanding the return to site of a contractor that was repairing a section of the road at Chumani Stage. This comes after a school bus full of learners and teachers overturned at a ditch near the Chumani Primary School.
Wakapaacha mpaka leo hawajamaliza kupatengeneza, waliweka tu mawe, gari zinakuja zinakwama. Kwa hivyo tunaomba serikali iwajibike.
Tumechoka kuona damu kila siku za watu ambao hawana hatia kufa hapa hapa Chumani. Tunaonekana kama Chumani tuna majini, kumbe mwanakandarasi amekula pesa, anatuachia misiba kila uchao. Awajibike, ama sivyo tutapasua hiyo barabara yote kabisa.
Juzi kuna gari mbili za shule hapa zimeanguka, tukiangalia kwa macho yetu. Tusingoje mpaka watu waumie, wadhurike ndio tuje tufanye marekebisho. Kuna kazi imeanzwa hapa mbele karibu na secondary school Chumani, a very shoddy job. Kwa nini haimalizwi ile kazi? Na pale mahali ni hatari. Tunataka itengenezwe na tunahitaji maofisa wale wa Kenya ambao wako Malindi waondolewe, wamefeli kufanya kazi yao, wawajibishwe na serikali, sio wachukue tu mishahara bure na hakuna kitu wanafanya.